The all-new Affinity is entirely free, forever, for everyone.
Canva ambao sasa hivi ndo wameiacquire Affinity Designer. Mwaka huu mwezi wa 10, CEO wa Affinity Designer ambaye ni Bwana Ash Hewson ali announce kwamba kuanzia sasa mpaka milele software Affinity Designer itakuwa free. Na sio free tu, walichofanya kwenye hii software wameamua kuunganisha functionality kama tatu za software, kwa maana ya kwamba Affinity Designer ina uwezo wa kudesign vitu ambavyo ni pixel based, kwa maana vitu ambavyo Photoshop anafanya. Lakini pia wamekuja kuleta kitu kingine ambacho ni illustration au vector based file, ambao unaweza ukaedit file za vector, ukadesign logo, ukatengeneza banner, sticker na kadhalika. Na cha tatu ni swala la layout. Wamekuwekea pia uwezekano wa wewe kudesign magazine, kitabu na vitu ambavyo vina pages nyingi ndani ya software moja. Lakini kuna feature nyingine nyingi nyingi ziko humo ndani, ikiwemo wameintegrate na AI features ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kufanya kazi. Na mwaka 2014 ndipo walipoamua kuiua au kuachana na hiyo project, ndo wakaja na hii project mpya ya Affinity Designer. Kwa Affinity Designer sio software mpya, ni software ambayo imetengenezwa mwaka 2014 na kampuni ya Serif Europe.
Nini athari ya moja kwa moja kwenye hizi softwares ambazo zipo kama CorelDRAW na software zote za Adobe kwa uwepo huyu Affinity Design? Athari zake ni zipi?
Ujio wa AI na teknolojia kukua na kuwepo kwa kampuni nyingi kumeleta changes kubwa. Ukiangalia changes ambazo hata Adobe recently wamekuwa wakifanya kwenye software zao ni superb. Kwa nini? Kwa sababu ya ushindani uliopo. Unaweza ukaangalia software kama CapCut wameleta ushindani mkubwa sana kwenye video editing, kitu ambacho kimewafanya pia hata Adobe Premiere Pro na After Effects wameleta features nyingi ambazo kwenye Adobe 2026 unaweza ukaona kuna vitu vingi mno ambavyo ni game changer na vinaturahisishia zaidi creators kuweza kufanya kazi kwa urahisi. Kwa unaweza ukagundua kwamba it's not challenge kwetu, kwa wao it's okay, lakini kwetu sisi wataendelea kuboresha na kufanya kwamba pengine tunacholipia kiwe kinatupa zaidi manufaa kama content creators.
Mwisho wa Adobe ni 2025. Sidhani kama tutaenda nao 2026. Hilo limetokana na ujio wa software mpya ambayo inaitwa Affinity Design. Maswali hayo tutakwenda kuyajibu. Leo niko na Joel Kadaga na mimi ni Elikana. Kwenye peji hii tunakukaribisha sana kwenye peji yetu hii. Ni baraka kuwa na wewe, lakini usiache kusubscribe kwenye hiyo channel yetu. Na pia pitia video zingine ambazo ziko hapo chini ili upate mafunzo zaidi na zaidi. Mr. Joe,
Yes.
karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana Elikana. Na leo tuna mada nzuri, tunaenda kujadili kwamba Adobe kwisha habari yao. Yes, tumeona kuna software imeibuka kwa kasi sana, Affinity Designer.
Nimeona ma designer wengi wakubwa wanaipromote sana hii kitu. So unakuta ni kwamba itapita na wengi, na tusipokuwa makini inaweza ikapita na watu au ikatupeleka vizuri au ikatuangusha mbele mbele hapo.
Of course, content creator na watu wengine wanao consume hizi software za creative ni wabeba agenda. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kubeba agenda na kuzitumia software mpya zinazokuja, pia kuzizungumzia kulingana na features walizonazo. Kwa hiyo yes, hii ni kawaida. Software nyingine itakayoibuka pia itakuwa hivyo hivyo. Hata Canva wakati inaanza vita imekuwa ni kubwa, watu wanaizungumzia, wanazitumia hivyo hivyo kwa Adobe na software zingine. Yeah.
Na hii agenda itakuja vizuri sana. Mwisho siku mtu achague aende kulia au aende kushoto, lakini still tulizishe client apate kulizika na matokeo ambayo, yani haijalishi umepikia wapi, umepikia nje au umepika ndani, chakula kimeiva. Hizo ndio jambo la msingi. Sasa kila jambo lina mwanzo na kila jambo lina historia yake. Hawa jamaa wameibuka ibuka, wengine tunawasikia hapa katikati. Walianzia wapi hawa?
So watu wengi wanaisikia sasa hivi Affinity Designer, unaweza ukadhani ni software mpya na watu wengi wanadhani hivyo. Yes, kwa hiyo labda tuanzie kwenye historia ya Affinity Designer, ni wakina nani na walianzaje. So Affinity Designer kwanza inamilikiwa na kampuni ya Uingereza ambayo inaitwa Serif Europe. Yes, ni kampuni ambayo imeanzishwa mwaka 1987.
Yes, ni software, ni kampuni kongwe kabisa ya software.
Ni miaka mingi.
Yes, na wamekuwa wakidevelop software tofauti tofauti, na software creative ambao walishawahi kuifanya inaitwa Draw Plus.
Draw.
Draw Plus. Yes, ilikuwa ni software ya design ambayo wameifanya na kuirelease kwa muda mrefu, na mwaka 2014 ndipo walipoamua kuiua au kuachana na hiyo project, ndo wakaja na hii project mpya ya Affinity Designer. Kwa Affinity Designer sio software mpya, ni software ambayo imetengenezwa mwaka 2014 na kampuni ya Self Europe.
Okay, kwa hiyo maanake hii software ya mama ndo hiyo Draw Plus.
Draw Plus ni software ya mama ndio, nadhani labda kama waliokuwa kwenye timu wana develop na experience ya wao kama kampuni wameipata kwa kiasi kikubwa kwenye creative kwa software hiyo. Lakini 2014 waliamua kuachana nayo kabisa, wakadevelop software nyingine ambayo ndo Affinity Designer from the scratch. So, kwa hiyo sio kwamba waliongezea version kama ambavyo labda Adobe kila mwaka wanaboresha, no. Wao waliamua kuachana kabisa na Draw Plus, wakaja na software Affinity Designer ambao wakati huo ilikuwa ukihitaji kuitumia unalipia one time subscription.
Kwa hiyo shida imeanza 2014 hapa.
Of course kwa
Baada ya kuvunja hii software nyingine wakaleta hii software sasa hii.
yes, na kuleta software hii Affinity Designer ambayo sasa ikaja kuwa na ubora, ina uharaka na inafanya vizuri sana kwenye design na unalipia mara moja. Nakumbuka tayari hapo 2014 Adobe ambao ndo washindani wakubwa walikuwa tayari, na actually tuwezi kusema washindani, wao ndo magiant, ndo wao ndo wana lead industry. Wao walikuwa tayari wameingia kwenye biashara ya subscription tangu 2013. Yes, kwa wao Affinity Designer wakaja na njia ya kulipisha mtu one time payment, then anakuwa na right za kuitumia.
Mvunja bei huyo mwanake. Okay, kwa hiyo yeye alianza 2014 hapa ndo akaja na system tofauti ili atake soko la nani? La.
Yes, labda walikuwa wanafikiria hivyo ndio.
Sawa. Sasa maajabu makubwa, mapinduzi makubwa ambayo wengi wanategemea sasa hili ndo litakuwa anguko kabisa la nini baada ya jaribio la 2014. Sasa 2024 hapa kuna mambo mengi ambayo yamefanyika hapa baada ya Canva kuingilia kati, baada ya Canva kukaa na matemplate template template, sasa akaamua sasa na mimi niingie kwenye nini, nimfuate huyu Adobe aliko.
Okay. Of course 2024 ndo ambayo ni mwaka jana. Sasa hivi tunarekodi hii video ni Disemba 2025. So 2024 Canva ndo walinunua Affinity Designer. Yes, kwa hiyo wao kama software au kampuni inayojitegemea kwenye hiyo software wameirun kwa almost miaka 10. Kwa hiyo kuanzia 2014 mpaka 2024 maana yake ni miaka 10. Kwa 2024 ilikuwa Aprili wakaiuza software ya Affinity Designer kwa kampuni ya Canva. Canva ambao tunajua kabisa ni leading software kwenye masuala ya AI, na walikuja mapema zaidi kwenye software ambazo zinafanya graphics ambao ni online. Yes, kwa waliinunua 2024 Aprili na wakaileta kwa watu ili watu waweze kuitumia. Na ilikuwa mshtuko mkubwa sana kwa sababu baada tu ya Canva kuinunua hiyo software walitoa 6 months free trial. Maana yake kwamba mtu akikwambia free trial kwamba unapewa kitu utumie for free, lakini baada ya hapo anaweza akakwambia utatakiwa kulipa. Kwa hiyo mshtuko mkubwa wa watu ulikuwa kwamba hii software imeletwa ni free trial, kwamba ni bure tutumie ndani ya kipindi cha fulani.
Mwaka, alafu ndio design nanunua au sihitaji.
Yes. Yes. Ehe. Kwa hiyo sasa watu wengi walikuwa wanategemea kwamba baada ya kwamba tumepewa tutumie free, kuna uwezekano mkubwa wakaja pia na subscription au wakaja na purchase ya payment kama ilivyokuwa mwanzo kwa Affinity.
Okay. Wakajua ni mtego kwamba wazoee wajifunze, alafu baada ya hapo waambiwe sasa mnalipia, unashindwa kutoka, tayari ushapata skills, unakuwa unashindwa kutoka.
Yes. Kwa ndo mafikirio ya watu wengi yalikuwa hivyo. Yes.
Sasa hawa jamani threat. Fikiria mwaka jana wameleta trial. Mwaka huu sasa mwezi wa 10 Bwana Ash amekuja na tangazo jingine ambalo ni free for.
Yes, sasa hicho ndo kitu ambacho kimekuja kuwashtua watu wengi zaidi kwamba ndani ya mwaka mmoja wa kuinunua software, Canva ambao sasa hivi ndo wameiacquire Affinity Designer, mwaka huu mwezi wa 10 CEO wa Affinity Designer ambaye ni Bwana Ash Hewson ali announce kwamba kuanzia sasa Mpaka milele software Affinity Designer itakuwa free. Na sio free tu, walichofanya kwenye hii software wameamua kuunganisha functionality kama tatu za software, kwa maana ya kwamba Affinity Designer ina uwezo wa kudesign vitu ambavyo ni pixel based, kwa maana vitu ambavyo Photoshop anafanya. Lakini pia wamekuja kuleta kitu kingine ambacho ni illustration au vector based file, ambao unaweza ukaedit file za vector, ukadesign logo, ukatengeneza banner, sticker na kadhalika. Na cha tatu ni swala la layout. Wamekuwekea pia uwezekano wa wewe kudesign magazine, kitabu na vitu ambavyo vina pages nyingi ndani ya software moja. Lakini kuna feature nyingine nyingi nyingi ziko humo ndani, ikiwemo wameintegrate na AI features ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kufanya kazi zako.
Kwa hiyo unapata package ya InDesign, unapata package ya Illustrator na Photoshop bure.
Hapo ndipo ambapo mjadala wa kwamba Affinity Designer ni threat kwa Adobe na software zingine za design unapoanzia. Yes, mbali na kwamba ni free, lakini cha pili ambacho ni maumivu zaidi, wameunganisha zote. Ndio.
Na naiona athari kwa Adobe moja kwa moja na CorelDRAW.
Of course athari kwa Adobe zipo, na naweza kusema kwamba kwa maana moja ama nyingine ni kwamba kuna athari zitatokea hasa kulingana na Affinity Designer wao wamelenga nini. Kwa sababu mimi nikijaribu kuchambua kuangalia kibiashara, unagundua kwamba wao hawajalenga watu ambao tayari ni Adobe, ambao wako addicted na Adobe, kwa sababu kuna watu ni wafia Adobe, huwezi kuambia sasa hivi ahame kwenda kwenye software nyingine. Kwa hiyo tayari kwa wale wakongwe wanaotumia Adobe inaweza kuwa ni ngumu kuwachukua au kuacquire, lakini wale ambao ni aspiring designer, content creators, entrepreneurs ambao wanataka wa design professional design lakini ndani ya software moja tena ni for free, basi Affinity Designer inaenda kuchukua nafasi kama hii. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo inakuwa threat. Yes, lakini when it comes kwenye vitu vingine, kwa mfano Adobe wao wako vizuri kwa sababu ya ecosystem walionayo. Mtu ukijifunza Adobe you are more likely kuto kuihama, kwa sababu kama unafanya posters, unafanya logo, unafanya presentation, unaweza ukatumia software tatu tofauti na ukaachieve matokeo, kwa maana unaweza ukatumia Photoshop, Illustrator na InDesign. Lakini sio hivyo tu, kama unafanya video pamoja na motion graphics, wametengeneza ecosystem kiasi kwamba unaweza ukaziintegrate software za graphics kama Photoshop, Illustrator pamoja na After Effects au Premiere Pro kwenye kufanya editing zako. So hapo inakuwa ngumu mtu kuanza kufikiria ajifunze software moja wakati kuna software hizi ameshajifunza, hata kama ni subscription analipia, lakini almost anapata kila kitu ambacho anataka.
Na huenda tukapata neema.
Yes, kwa hiyo unaona.
Ujio wa huyu jamaa, huenda watu wa Adobe wakapata neema.
Lakini swali la msingi sasa hapo litakuja kwamba yes, Affinity Designer ambayo sasa hivi inamilikiwa na Adobe ni free. Sasa mtu atajiuliza kwamba ile ni profitable company. Yes, ile ni profitable company. How comes watoe for free? Sasa hapa ndipo yes, hapo ni sehemu ambayo mtu anatakiwa ajiulize. Sasa Canva wanapata hela wapi? Wamekupa free kutumia tools zote, utadesign, utaexport, utafanya kila kitu ndani ya Affinity Design. Lakini pale ambapo utahitaji extra feature ambazo kwa sasa ni AI, hauwezi kuzipata mpaka ulipie Canva.
Ndio ile no free lunch.
Yes. Of course mimi nimekuwa nikijaribu kuitumia Affinity Designer for almost wiki 3 kwa sababu imekuwa released toka Oktoba na muda mrefu tulikuwa tumebaki kimya, ndio maana tukasema leo tuzungumzie. Nimeona kuna vitu vingi vizuri, kuna tools nyingi, kuna shape, japo kuna vitu vingine naona unnecessary mimi binafsi. Yes. Yes. Kwa hiyo lakini kitu ambacho nimekuja kuona kwamba kuna baadhi ya tools ambazo kwa mfano nataka kuondoa background kwa kutumia AI tool, labda iselect moja kwa moja na kuondoa hizo feature kwenye Affinity Designer huwezi kuzipata, kwa maana itakwambia lazima uupgrade uende kutumia Canva Pro ili hizo features ziweze kuwa activated.
Kwa hiyo mtego uko, biashara iko hapa.
Biashara ya Canva wanao target ni kwamba wanajaribu kuwa intimidate kampuni kama Adobe, wateja watumie for free, lakini wana charges ambao wanalipia, ambao by the way mpaka sasa hivi kwa documentation ambazo nimesoma ni kwamba ni $70 kwa mwaka mzima, which ni affordable, lakini na wenyewe wanajua jinsi gani wanatengeneza pesa.
Basi nafikiri hapo ndo free. Ndo free imejificha hapo. Hidden cost imejificha hapo.
Of course hidden cost imejificha, kwa sababu kama mtu unatumia kitu una enjoy, kwa vyote vile utatamani u-upgrade, kwamba kama hivi vyote napata free, why nisijaribu kulipia hicho kiwango ambacho sio kikubwa kwa mwaka.
Vipi lakini umeionaje? Unaikompeaje na hizi?
Yes. Of course mimi niko kwenye ecosystem ya Adobe, nilishawahi kujaribu CorelDRAW, nimeitumia kiasi, lakini pia nimejaribu kutumia Affinity Designer. Of course version 2 hii ndo nimeitumia kwa sababu ilikuwepo muda mrefu. Kwa hiyo baada ya kuwa makelele yako mengi mtandaoni, kwa sababu bwana sisi ni instructors, wakati mwingine tunajifunza vitu kwa ajili ya kushare experience kama hivi. Yes, ni nzuri, ina experience nzuri, ni lighter kwa sababu software yenyewe na MB almost hata MB 300 hazifiki, ni MB 200 na. Kwa hiyo hata mwenye software, mwenye kompyuta yenye uwezo mdogo anaweza akadownload na akainstall. Na ni free na unaweza uka explore ukajifunza, na uzuri zaidi ni kwamba hata tutorials na training sasa hivi zimeanza kuwa nyingi kwa sababu kuna content creator wengi wanafanyaje, wanaofanya. Lakini changamoto tu ni kwamba of course ni tools nzuri, ni simple, lakini yet is not industry standard, kwa maana haitambuliki. Hakuna sehemu designer utaajiriwa watakwambia tunataka wewe unajua kutumia Affinity Design.
Nini athari ya moja kwa moja kwenye hizi softwares ambazo zipo kama CorelDRAW na software zote za Adobe kwa uwepo huyu Affinity Design? Athari zake ni zipi?
Affinity Designer bwana amekuja kuwa athari, ana madhara makubwa. Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba hana tu madhara kwa Adobe ambayo mimi simwangalii kama threat. Yaani yeye anajaribu kuwa mshindani sasa wa Adobe, kwa sababu Adobe amekuwa top top kwa miaka mingi na ana dominate industry kwa kiasi kikubwa, na sio tu kwa sababu ya ukubwa wa brand, lakini software wanazotoa zina deliver na zinatusaidia kufanya mambo mengi na top brand zinazitumia. Yes, lakini tukija kwenye athari kama athari, of course kuna baadhi ya makundi ambayo moja kwa moja na yatalazimika au yanaweza akajikuta anapenda kutumia Affinity Design kwa sababu kwanza ni bure na hakuna extra au hidden cost zote ambazo mtu atatoa kuitumia. Kwa hiyo tutegemee kabisa hasa wale wanaoanza kujifunza Adobe anaweza akawakosa kwa kiasi kikubwa kama hawazingatii industry standard. Kwa hapa nazungumzia designers wapya, nazungumzia content creators, entrepreneurs na wale ambao wanataka kutengeneza content ambazo ni professional yet hawataki kuspend pesa. Lakini hayo madhara mimi nayaona pia wakati mwingine sio tu kwa software zingine kama Adobe ambaye ni giant, kuna software nyingine ambayo mimi naionea huruma, CorelDRAW. Unajua CorelDRAW ndo walikuwa wanaonekana kama ndo mshindani wa Affinity kwa miaka mingi, kwa sababu wao walikuwa na option ya kulipia one time purchase, kitu ambacho CorelDRAW mpaka sasa hivi kiko hivyo. Lakini ukija kwenye upande wa Affinity, yeye amefanya kuwa free kabisa. So unadhani ni nani ataenda kulipia CorelDRAW aache kutumia Affinity Designer ambao ni bure na bado anapata functionality nyingi, yes, ndani ya software moja?
3 in 1.
Kwa hiyo kwa vyote hapo threat kubwa inaweza ikawa iko kwa nani? Kwa CorelDRAW. Lakini kwa Adobe anaweza kusema amepata tu mshindani wa kweli, kwa sababu Canva amekuwa akimletea challenge kubwa tangu alivyo release Canva Design, ambayo kwa kiasi kikubwa imekuwa ikitumika na watu wengi. Yes.
Ni kitu ambacho ni terrible kidogo. Kuna namna tutasheki.
Sisi hatuwezi kusheki, sisi ni watu, sisi ni kama tumefika hotelini, huwa tunaletewa menu mbili, mara zinaanza kuletwa tatu. Kwa hiyo sisi kwetu haina shida, ni ushindani wao wa kibiashara, na hiyo itawasaidia hata wao pia kuimprove. Kwa sababu to be honest, tukiangalia sasa hivi ujio wa AI na teknolojia kukua na kuwepo kwa kampuni nyingi kumeleta changes kubwa. Ukiangalia changes ambazo hata Adobe recent wamekuwa wakifanya kwenye software zao ni superb. Kwa nini? Kwa sababu ya ushindani uliopo. Unaweza ukaangalia software kama CapCut wameleta ushindani mkubwa sana kwenye video editing, kitu ambacho kimewafanya pia hata Adobe Premiere Pro na After Effects wameleta features nyingi ambazo kwenye Adobe 2026 unaweza ukaona kuna vitu vingi mno ambavyo ni game changer na vinaturahisishia zaidi creators kuweza kufanya kazi kwa urahisi. Kwa unaweza ukagundua kwamba it's not challenge kwetu, kwa wao it's okay, lakini kwetu sisi wataendelea kuboresha na kufanya kwamba pengine tunacholipia kiwe kinatupa zaidi manufaa kama content creators.
Kwa hiyo ni athari zinaweza zikawa chanya ambazo zitatunufaisha. Ni kweli ukiangalia software za Adobe za mwaka 2026 ni very powerful. Kwa mfano ukiangalia After Effects imejaa kila kitu, mpaka unafika mahala unaweza ukafikiri kwamba mbona kama Blender hii.
Yes, kwa mfano Adobe After Effects ni 2.5, 3D, 2.5 dimension, lakini inakoenda na namna anavyo improve itafika mahali itakuwa ni 3D total kabisa.
Yeah, nimeiona hii.
Yes. Ndio.
Ushauri sasa Ni upi kwa mtu anayeanza, kwa mtu ambaye tayari yuko kwenye industry ameshaanza kujifunza Adobe au tayari ameshafanya fanya amefika level fulani, ushauri wako ni upi kwa madesigner?
Okay, sawa. So labda nianze na designers wenzangu ambao tayari ni wakongwe na wanafanya design. Of course, choice is yours. Kama umestaki kwenye mfumo fulani, ni mfia Adobe kama mimi, hutakiwi kubabaika na kuhangaika na ujio wa Affinity Designer kwa sababu hakuna kipi ambacho utapata. Lakini kama una muda wa kujifunza, unataka kuexplore vitu vipya, teknolojia inakuwa, try Affinity Designer uweze kuona namna ambavyo ina perform na vitu utakavyovipata, lakini haitakiwi kukustress kiasi hicho. Kwa wale wanaoanza design, of course kuna choice mbili. It depends na malengo yako, wewe unataka kuwa nani na unataka kufanya kazi wapi. Kama unataka kuwa content creator wa kujitegemea, you are doing for your business, unataka tu kufanya kazi zako binafsi, hautaki sana kubase na recognition kwenye industry na kuwa industry standard, basi base kwenye Affinity Designer kwa sababu itakumalizia kila kitu ambacho unahitaji. Although I don't expect kama kutakuwa na vitu vizuri kama ambavyo software hii za Adobe zimekuwa zikidevelop kwa miaka mingi. For a short time si expect kwamba kutakuwa na vitu au features nyingi nzuri. I hope wataendelea kuimprove for the future. Lakini unaweza ukapima hayo yote pia. Lakini kwa yule ambaye anaangalia kwamba nataka niingie kwenye industry, nijifunze software ambayo ni industry standard inatambulika, of course pengine kulipa kwako is not a big deal. Of course jifunze Adobe. Jifunze Adobe au software zingine ambazo zina ecosystem nzuri ili kukusaidia kuweza kufika pale ambapo unataka. La mwisho kabisa kwamba of course Adobe hatutoziona tena 2026, no. Elkana alikuwa anajaribu kuchombeza tu mada na kwamba uweze kuona nini tunaenda kuzungumza leo, lakini Adobe zipo na zitaendelea kuwepo. Yes.
Ya, unajua ni mtazamo wa watu.
Ndio.
Mtu anafika mahala anafikiri kwamba total Adobe inakwenda kufa, lakini ukiangalia kama ni miaka mingi, ni industry kubwa, ni kiwanda kikubwa ambacho kimejikita kwenye kila nyanja, kwa hakiwezi kufa tuna ujio wa mtu mmoja. Kwa sababu kama kwenye video production wanadominate, kwenye graphic design wanadominate. Kwa hiyo kama wanadominate maeneo yote, Canva, huyu Canva ambaye amekuja tu kwenye eneo la graphics peke yake, bado itakuwa ni ngumu kuchukua kila kitu.
Kipindi nadhani wanaweza wakatuambia kwenye sehemu ya comment kama wangependa labda tuje na tutorial na tushare labda Affinity Design ilivyo, au tuandae content zaidi za kufundisha na kutumia software hii. Kwenye sehemu ya comment tutafurahi kuziona. Yes.